Exodus 33 verse 14. I just read one verse and then I expand. Najua tumeomba in the first service kuhusu hindrances and obstacles that challenges our prayer. And we believe God has heard our prayer and we are ready to go. I say we are ready to go. The highway or the road of 2026 is already set by God. We are confident that the Lord is together with us.
Amen.
And we are not afraid despite the challenges. In Jesus' name.
Amen.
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 Nataka tusome zote hilo neno. We are just reading one verse, only that. And then we shall expand kidogo, and then we do anointing service by one. We should be done. Amen. Amen. Uh-huh. 1, 2, 3.
The Lord replied, "My presence will go with you, and I will give you rest."
Again.
The Lord replied, "My presence will go with you, and I will give you rest."
The third time and the final one.
The Lord replied, "My presence will go with you, and I will give you rest."
You can be seated in Jesus' name. May the Lord bless His word in Jesus' name. Amen. This is Prophet Moses. And we understand the journey of Israel from Egypt to Canaan. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the title of my message is, "I'll give you rest." Tell your neighbor, God will give you rest. Mguze guze ikiwezekana, mwambie God will give you rest. Mwambie in the year 2026, God will give you rest. Si mwambie kwa sauti, mwambie in the year 2026, God will give you rest.
God will give you rest.
Can you say amen?
Amen.
Now, we understand the conversation and the dialogue between Moses and God. Na hii ilikuwa ni majibizano ya Mungu na Musa. Na Musa anamwambia Mungu, kama hauendi nasi usituambie tutoke hapa. Hallelujah.
Amen.
As a very confident man. Saa hii anaongea, walikuwa Egypt na mambo ilikuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini anamwambia Mungu, kama hautaenda na sisi usituambie tutoke hapa. Just imagine the kind of man Moses was. The meekest man in the world, the most humble person in the world. Biblia inasema ya kwamba Musa alijua Mungu na njia zake kule anapitiana, lakini wana wa Israeli walijua tu matendo ya Mungu. Huyu ni mtu ambaye ana confront Mungu face to face. Anamwambia Mungu, kama utawaua hawa kwa jangwa, hata mimi uondoe jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Na Mungu anaendelea kumwambia, I will give you rest and my presence will go with you. This God's assurance. Can I hear amen?
Amen.
The assurance of God that comes along with the people who walk right with him is that God goes with them. Wakati Mungu anaongea kuhusu his presence, he just means his face. Personal presence. Anaambia Mungu, my presence will go with you together with the children of Israel. I will not go beside you, I will go ahead of you. Sema amen. Anamwambia, it is me personally who will go with you, not angels. Si malaika nitakaotuma, si watu wengine, ni mimi mwenyewe nitakao enda pamoja nawe. Amen. This is personal presence, God's personal presence. And he assures Moses, My presence will go with you, meaning it is me, God, that will go together with you. I want to let you know, in the year 2026, as far as divine guidance and settlement is concerned, God will go together with us. I say again, God will go together with us. His presence will go together with us. His face will be together with us. Can I get amen? His personal presence, his favor, our relational nearness. He'll be so close to us than the way he was last year. In the year 2026, he promised he'll be involved in our affairs. Amen. Atakuwa amehusika sana na maisha yetu. Uwepo wake utaandamana na sisi. Uso wake utatumulikia. Can I get amen? Na Mungu hasemi ni malaika. He is not offering his angels. He is offering himself. Amen. It is God who will go together with us.
Amen.
I assure you, God is going with us.
Amen.
Na Bwana hatatupungukia.
Amen.
Nimesema Bwana hatatupungukia. Uwepo wake utaandamana na sisi. Because our theme is divine guidance and settlement. Praise the name of the Lord. Mtu mmoja alisema ya kwamba anayeitwa David Brainerd alisema, nothing seems too hard for God to perform, nothing too great for me to hope from him. Ya kwamba hakuna kitu kigumu Mungu hawezi fanya na hakuna kitu kigumu ambacho siwezi mtumainia Mungu akifanya. Jina la Bwana libarikiwe. Na Bishop Oyedepo akasema, no door can be shut when God is leading you. Ati hakuna mlango unaweza fungwa kama ni Mungu anayekuongoza. Na hivyo ndivyo anamwambia Musa, ndio kutakuwa na shida kwenye barabara, kutakuwa na njaa na kutakuwa na challenges, but my presence will go with you. Kama ni maadui, I'll deal with them. Kama ni njaa, I'll deal with it. My presence will go with you. I say my presence will go with you.
Amen.
God is offering himself to go with us. I assure you, in the year 2026, God will give us rest, meaning he shall settle us. Tuseme amen. Inua mkono wa kulia, sema, God will settle me in 2026. When God says that he'll give you rest, it simply means God will make sure, praise the name of the Lord, he will relieve you from hostility. Atakuondolea kung'ang'ana. Na kama Mungu atakupa pumziko, utapumzika bila kujali, hautakuwa na shida. Security haitakuwa na shida. Can I get a better amen? God is relieving us from hostility in Jesus' name. Si useme amen. I say in the year 2026, God is relieving us from hostility. Hostility means hostile situations. Mambo ambayo ni ya kutupinga, mambo ambayo ni nguvu za giza. Bwana atatupa pumziko katika mwaka huu katika jina la Yesu. Uwepo wake utatengeneza njia ambapo hakuna njia. Hallelujah. He shall give us stability from wandering. Hey, hallelujah. God will give us stability from wandering. Bwana atatupa pumziko na kusimama vizuri. Hatutayumbayumba, hatutatembea tembea ovyo ovyo. Kutembea kwetu kutakuwa na mwelekeo. Barabara yetu imetayarishwa, maisha yetu na lengo yetu iko pamoja na Yesu. Yeye ndiye atatuongoza, atatushika mkono na tutafika kule tunaenda katika jina la Yesu.
Amen.
Unajua, when people wonder, wakati watu wana, what is wandering in Swahili?
Eh? What is kuyubayuba? Ni kuyubayuba ama inaitwaje? What is wandering? I know there are teachers here in Swahili. Eh? Kutanga, is it lile kutangatanga? Not lile kushangaa, si kutangatanga. Wandering ni? Eh? Hapana. What is wandering? Eh? Eh? Wandering ni nini? Can you give me a Swahili word? Not really. I know we are Swahili people here, but wandering ni no, not really. I'm about to get the right word. Wandering. Si kushangaa. Ni zetu watu ambao hawana pumziko. They wander from one place to another. Is it kutangatanga? I don't know. You can get the right word from the right definition. Wandering ni mtu ambaye hako stable. Ukisikia mtu akiitwa wanderer, kama vile Mungu alimlaani Kaini akamwambia wewe utatangatanga dunia yote, you will wander everywhere. Ni mtu ambaye hana mwelekeo. Can I get a better amen? Mtu ambaye hajui kule anaenda, lakini Bwana akikupa pumziko hautarandaranda tena katika jina la Yesu. Si useme amen. Now when God give you a stability from wandering, he give you rest. And I pray in Jesus' name that God will give you rest in the year 2026 in Jesus' name. Now, wandering ni kwenda mahali ambapo haujui ni wapi unaenda. Unaweza kuwa unazunguka mahali pamoja kwa muda mrefu without going anywhere. You remember the children of Israel, they wandered in one place. Walizunguka mahali pamoja for a very long time. Mpaka Mungu akawaambia ya kwamba you have stayed in this mountain for a long time. Now break the camp and advance. Meaning break the camp and start moving on. Praise the name of the Lord. Now, when God stops your wandering, He gives you stability. Wakati unaenda, unaenda mahali ambapo Mungu anataka uende na mahali ambapo kuna mwelekeo. Na naondoa roho ya wandering in the name of Jesus in our lives. I remove the spirit of wandering in your life in the name of Jesus. The spirit of wandering is not a good spirit. Ni spirit ya kufanya mtu akae mahali pamoja kwa muda mrefu bila kuendelea. Na naondoa hiyo roho katika maisha yetu katika jina la Yesu. It is not the will of God for the people of God to wander in one place. The purpose of God is the people of God to move and continue with their destiny in Jesus' name. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Hivyo ni kusema kwamba when God says, I will give you rest, meaning my presence will go with you, my anointing will guide you, my anointing will direct your steps in the mighty name of Jesus. Hivyo inamaanisha that the third thing is security under divine care. Sasa wakati Mungu anasema God will give you rest, na anasema mimi nitakupa pumziko na uwepo wangu utaandamana pamoja na wewe, nami nitakupa pumziko. Hivyo ni kumaanisha ya kwamba atakuwa security katika maisha yetu. Security ni kumaanisha atatulinda na mabaya. Haleluya! Naomba Bwana akakulinda na mabaya yote. Mwaka huu wa 2026, the Lord will become your security in the name of Jesus. Hallelujah. The divine care of God, that is His presence, will go with us in the year 2026. Hatutaogopa kama vile Danieli aliambiwa na malaika, do not be afraid. Even now I repeat again, in the year 2026, K.A.G Baraka Church members, do not be afraid. God is our security. I say God is our security. Under His divine care, He shall lead us. Under His divine guidance, He shall settle us where we belong in Jesus' name. Can you celebrate the Lord in the house in the name of Jesus Christ? God will become our security. We shall not fear.
The terrors of the day. We shall not fear the pestilence of the night. The Lord will be our guide. Hallelujah. Bwana atakuwa kiongozi wetu, na kama yeye ni kiongozi hatutaogopa. Atakuwa mchungaji usiku na atakuwa mchungaji mchana. Kama usiku kuna giza, atatumulikia na mapito yetu itakuwa salama. Nimesema mapito yetu itakuwa salama. He shall give you stability. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. And when God says he shall give us rest in the year 2026, meaning his presence shall take us to where we belong. I don't know whether you get what I say. His presence shall take us to where we belong. Uwepo wa Mungu utatupeleka mahali tunafaa. Hatutarandaranda, hatutakimbia bila lengo, hatutarandaranda bila kuendelea, hatutakaa mahali pamoja. Our God is a God of progress. Na anasema my presence will go with you. Hivyo ni kumaanisha watu ambao Mungu anaongoza hawatakaa mahali pamoja, watakanyanga hatua. Amen. Watakanyanga hatua ya kuendelea kule Mungu anataka. Hivyo ni kumaanisha it is God's presence going with us, not staying with us. Hallelujah. The presence of God is going together with us. Hivyo ni kumaanisha those people God is leading, they are going people. They are people who are making progress. I declare for you and I pray for you in Jesus' name that in the year 2026 you shall make progress in Jesus' name. May you make progress in the name of Jesus as God goes together with us and the presence of God assure us security. May the presence of God take us and make us to progress in Jesus' name. My presence will go. At uwepo wangu utaandamana na wewe. Si wakati umeketi, unapoanza kuondoka, presence ya Mungu itaondoka na wewe. So watu ambao wameitwa katika settlement yao ni watu wanaendelea, ni watu wana make progress, ni watu wanasafiri, si watu wa kukaa. Can I get amen? Si watu wa kukaa, ni watu wa ku make progress. Na kuombea you make progress in the year 2026 in Jesus name. Na kuombea uanze kusonga mahali mwaka ulikufikisha last year, you make progress, you take a step of faith towards your destiny in the mighty name of Jesus. Can I get amen? I pray in the year 2026 we shall make progress in our business. We shall make progress in our families. We shall make progress in the church, in the ministry, in our business, in our careers, in our vision. May we make progress because the presence of God is going together with us in Jesus' name. God is walking with us. We are not alone in this journey. I say we are not alone. God is together with us. He says, I will never leave you, neither will I forsake you, says the Lord. Amen. Sitakuacha, sitakupungukia, nitakuwa pamoja na wewe, asema Bwana. Kwa hiyo ni kumaanisha Mungu anaenda nasi. Mungu anatushika mkono. Mungu anaendeleza maisha yetu akituongoza. Na kama ni Mungu anatuongoza, tutafika. Nimesema kama ni Mungu anatuongoza, tutafika. Kama kuna adui atapigana na yeye. Amen. The reason why God is going before us is to clear the way for us. Kusudi kubwa Mungu anaenda mbele zetu ni kuondoa shida, ni kupigana na maadui, ni kupigana na nguvu za giza ambazo zinaweza tuzuia kufika kule tunaenda. Nimetumwa kusema ya kwamba barabara hii ya 2026 iko wazi Na Bwana anaendelea kutuongoza. Kama ni maadui atapigana na wao, na tutafika kule Mungu anataka katika jina la Yesu. Si useme amen. Kama ni mimi wewe ningeinua mkono niseme a big amen. Mungu anasema anatutangulia na uwepo wake na mafuta yake na uwepo wake na nguvu zake kutuongoza katika barabara. Kwa hivyo hatutaogopa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna mambo ya pressure in life, kama kuna mambo inatusukuma, haitatuguza kwa sababu Bwana anatuongoza. He will become our security in the year 2026. Na kama kuna maovu shetani ameipanga, nimeyapangua katika jina la Yesu. Nimesema nimeyapangua katika jina la Yesu. Na Bwana atapigana na yeyote anapigana na maisha yetu mpaka tufike kule Mungu anataka kwa jina la Yesu. God will give us security under his divine care. He promised his presence. He promised to give us rest. He promised to help us. He promised to give us company. He promised to give us victory in every challenge that we meet along the way. He will go together with us. He is a good shepherd. He cares for us. He shall not give us into the hands of the enemy. He is God. Praise the name of the Lord. He never loses the battle. Those who are led by God will finally reach to their destiny. They have assured an assurance from God. Watafika salama. Nimesema tutafika salama. Nimesema tutafika salama. Kule tunaenda tutafika salama, si kwa sababu ya nguvu zetu, lakini kwa sababu ya uwepo wa Mungu kuwa pamoja nasi. Nipungieni mkono kwa jina la Yesu. Anasema ya kwamba he is giving them restoration. Anawapa uwepo wa kumiliki baraka ambazo hawajaiona na macho yao. Sema amen. Anawapa uwepo wa kwenda kuingia mahali ambapo hawajaiingia. Amen. Mahali ambapo hawajaiona na macho yao, chochote hawajaiona na maisha yao. Hapo ndipo Mungu anasema nawapeleka. Kwa nini aende mbele yao? Kwa sababu anajua barabara vizuri kuwaliko, na anawaambia hata hii barabara hamjai ipitia tena. That's why I must lead you and you must follow. Kama tunataka uwepo wa Bwana uende nasi, we must obey. I say we must obey. Lazima tukubali Bwana atuongoze na sisi tufuate. Barabara hii ya 2026 hatujai ipitia tena. Akituonya tukae, tukae. Akituonya tutulie, tutulie. Akituonya tuache kuongea, tukose kuongea, kwa sababu anajua barabara na anasema I am the way, the truth and the life. Anajua barabara ya mwaka huu, anajua mashimo ya barabara, anajua hatari ya barabara, anajua maadui wa barabara, anajua shida za maisha yetu, na ndiyo sasa lazima atuongoze, apigane na mapepo, apigane na maadui, apigane na hila zote za shetani zinazopinga tufike kule Mungu anataka. Na kama akituongoza, kama vile mtu mmoja alisema, kama Mungu anatuongoza hakuna nguvu za giza zinaweza tupinga. His presence means anointing. Uwepo wake unamaanisha mafuta na upako mkubwa ambao unavunja nira zote za shetani. Can I get amen? And the anointing breaks every yoke of the devil. I declare in the year 2026, may God break all the yokes upon our lives in Jesus' name. Yokes ni vizuizi, ni hindrance, ni obstacles ambao ni nira zinatuzuia kupita mahali ambapo kuna barabara, mahali ambapo kuna mwanya, lakini kwa sababu ya upako Na uwepo wa Mungu lazima tupende na tuingie mahali Mungu anataka katika jina la Yesu. So nawatabiria mwaka huu mtaenda mahali hamjaienda. Kwa uwepo wa Mungu mtafika mahali hamjaifika. I expect a better amen than that. Nimesema kwa uwepo wa Mungu na mafuta ya Mungu tutaenda mahali hatujaienda. Tutapata chenye hatujaipata. Tutakanyanga mahali hatujaikanyanga katika jina la Yesu. Can you say a better amen? Bwana akikuongoza mambo itakuwa sawa. That's why anasema lazima niwaongoze, kwa sababu mahali mnaenda najua, na mahali mnaenda kuna watu wamekaa. Lazima niwapigane na wao, niwaondoe, kwa sababu Kanaani ambapo ni nchi ya ahadi, kuna watu ambao ni makabila saba, lazima niwaondoe ili mkalie zile baraka tunataka ziko na watu. Bwana atawanyang'anya atupee,
Amen.
ikiwa ni mapenzi yake. Sema amen.
Amen.
That's why anasema my presence will go with you and finally I will give you rest. Nipungieni mkono katika jina la Yesu. Uwepo wangu utaenda na wewe na utaenda nami, nami nitawapa pumziko. Sema pumziko. Inua mkono wako, sema pumziko. Inua mkono wako kwa sauti, sema pumziko. Sema Bwana nipe pumziko. Sema mara ya pili, Bwana nipe pumziko. Mara ya tatu sema Bwana nipe pumziko. Pe Bwana sadaka ya makofi katika jina la Yesu. Pumziko Mungu alimaanisha zile shida wamepitia, Bwana atawapa kupumzika. Sijui ni nini ulipitia last year. May God give you rest in Jesus' name. Maybe you went through a lot of challenges last year. May God give you rest from that. May God give you rest from every hostility in your life in Jesus' name. I declare rest upon this church. I declare rest upon this church. I declare rest upon men. I declare rest upon women. I declare rest upon young people. I declare rest upon children in the name of Jesus. Ninapomaliza ili tuingie katika session ya anointing. The presence of God means God's face. Presence ya Mungu ni uso wake, ni macho ya Mungu, macho ambayo inaona mahali kuna shida, anakabili hiyo shida. It means it is restoration of fellowship. Kwa sababu kila mtu ambaye atatembea na Mungu lazima akuwe na discipline, lazima akuwe msafi, lazima akuwe mtu ambaye ako salama na ushirika wake na Mungu uandamane na yeye. Can I get amen? So he's talking about restoration and discipline and holiness. Mungu hawezi tembea na watu wabaya. Mungu hawezi tembea na wenye dhambi. Kama tunataka kufika salama kule Mungu anataka, lazima tuweke dhambi kando. Hiyo haina amen. Unajua injili ya dhambi siku hizi haifurahishi sana kanisani, lakini lazima niseme Mungu hatatembea na washerati. Mungu hatatembea na waongo. Mungu hatatembea na manafiki. Mungu hatatembea na mikora. Mungu hatatembea na wenye dhambi. Mungu atatembea na wenye haki. Mimi uwepo wa Mungu utatembea na watu watakatifu. Kwa hiyo kama unataka Mungu atembee na wewe, weka dhambi kando. Nimesema tuweke dhambi kando. Kama uwepo wake utatembea na sisi, lazima maisha yetu ya kiroho ibadilike. He is talking about covenant restored relationship. Lazima ushirika wetu na Mungu ukuwe sawa kama atatembea na sisi. And the other thing is God's going, kutembea. Kama Mungu ataenda nasi, It's about covenant faithfulness. Lazima tukuwe waaminifu. Sema kuaminika katika mambo yote. Kutumikia Mungu uaminike, kutoa fungu la kumi uaminike, kukuja kanisa mapema uaminike, kujitolea wewe mwenyewe uaminike. You be faithful. Can I say amen? This is faithfulness of the highest degree. Na Mungu angetaka kutembea na watu ambao ni waaminifu. That's why anaambia Musa, because I know your ways. Sasa nataka kutembea na wewe, nikuonyeshe njia zangu na matendo yangu niwaonyeshe Israeli. Mtu ambaye angetaka kuonyeshwa matendo na baraka za Mungu na uwepo wa Mungu kutembea na yeye, lazima aweke dhambi kando na akuwe mwaminifu sana. The Lord is calling this church to be faithful. Nimesema the Lord is calling this church to be faithful. Bwana anaita kanisa wakuwe waaminifu sana. Kama hukuwa mwaminifu mwaka uliopita, kama Mungu atatembea na wewe, lazima uaminike. Lazima uondoe mchezo kanisani. Nipungie mkono. Lazima ushirika wako na Mungu ukuwe sawa na ushirika wako na watu. Mambo ya kushinda ukikosana kosana na watu, hiyo imepitwa na wakati. Hiyo haina amen. Kwa sababu ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, utakuwa na ushirika mzuri na watu. Si useme amen. I say vertical relationship determines horizontal relationship. Ukiwa na ushirika mzuri na Mungu, atakufundisha kuwa na ushirika mzuri na watu. Pigeni mkono. Bwana asifiwe. Na ya tatu anasema kuhusu rest now. After people have restoration, covenant blessings of rest, of fellowship with God, they are faithful, they walk together with him. Naye Mungu hataacha kutembea na wao. Nionyeshe watu ambao walitembea na Mungu kutoka Old Testament to New Testament, from Genesis to Revelation. Nami nitakuonyesha watu ambao walikuwa waaminifu. Nitakuonyesha watu ambao walichukia dhambi. Nitakuonyesha watu waliokuwa na ushirika mzuri na Mungu. Watu ambao walitembea na Mungu na Mungu akawaongoza, akawafikisha kwenye maisha yao ya baraka na kupumzika kwao, na wakafika kwenye nchi ya ahadi kama vile Mungu alisema. Ni watu wametembea na Mungu na hawakuleta mchezo katika imani yao. Bwana asifiwe. Wawili tu ndio walifika waliotoka katika Misri, only two. Wengine ni watoto wa watoto wao ndio walifika katika Kanaani. Jina la Bwana libarikiwe. So Mungu hana mchezo. Akisema ataandamana na wewe, ni lazima uondoe mchezo kando. Naonaga watu wakicheza na kutumikia Mungu na shangaa. Naonaga watu wakipiga kazi ya Mungu na stuka. They are playing on a dangerous ground. Because God is a consuming fire. I say God is a consuming fire. Na unaweza kosa kuona kama unachomeka kwa sababu ya kupigana na kazi ya Mungu na kuipinga. Lakini you know you can be consumed gradually. Unaweza kuwa unaharibu destiny ya maisha yako na watoto wako pole pole bila kujua. Kwa sababu Mungu aliambia Musa, I am consuming fire. Kuna wakati ukitembea na Mungu, Bwana atakupa warning za kujichunga. Kwa sababu ukitembea na yeye, ukanyange laini zake, atakuchoma. Can I hear amen? God is a fire. Na kwa sababu yeye ni moto, aliwaongoza na moto usiku na wingu mchana, ili awamulikia usiku na mchana wasiingie kwa giza. Alitaka wajue yeye ni nuru na ndani yake hakuna giza. Alitaka wajichunge na dhambi. That's why unapata Caleb and Joshua, the only two people ambao walitoka Misri ndio walifika Kanani. Wengine wote walikufia jangwani Kwa sababu ya dhambi na kutotii kwao. Watu ambao wameahidiwa kupumzika na kupewa pumziko la maisha haya na maisha yajayo ni watu ambao wana ushirika mzuri na Mungu. Hiyo haina amen. Uwepo wa Mungu ni muhimu kuliko mali. Uwepo wa Mungu ni muhimu kuliko pesa. Uwepo wa Mungu ni muhimu kuliko magari ya kifahari. Uwepo wa Mungu ni muhimu kuliko manyumba makubwa. Uwepo wa Mungu ni muhimu kuliko fedha na dhahabu. God's presence is more essential than blessings, land or success. Uwepo wa Mungu umeshinda kufaulu. Uwepo wa Mungu umeshinda mashamba. Uwepo wa Mungu umeshinda baraka zote mwanadamu anaweza kuwa nazo. God, I need your presence. God, I need your presence. In the year 2026, God, I need your presence. So I finish. When God says He shall give us rest, it means He shall give us security, peace, and fulfillment in life. Atatupa security na amani. Na hakuna kitu kizuri kwenye maisha haya kama kuwa na amani.
Amen.
Nawaombea amani mwaka huu wote kwa jina la Yesu. Nawaombea amani katika jina la Yesu. Amani kwa kazi zenu kwa jina la Yesu. Amani kwa biashara, amani kwa watoto, amani kwa kazi zenu, amani kwa your marriages. I pray for peace in Jesus name. Wakati Mungu anasema amani, anasema amani hakuna magonjwa, amani hakuna uchungu, amani ikiwa hakuna shida ambazo zinasumbua watu. Nawaombea amani katika jina la Yesu. Nawaombea amani katika jina la Yesu. Wakati Bwana amesema He will give us rest, it means He will give us peace and security. Hey, hatutakuwa na uoga wa habari mbaya. Bwana atakuwa ngao na kigao la maisha. Atatulinda na maovu, atatukinga na uharibifu, atatuondolea maovu, atatuondolea vita, atatuondolea upanga, atatuondolea vifo, atatupa amani na security, na ahadi zake atatimiza katika maisha yetu. Si useme amen. That's why I said this afternoon, as I come to the conclusion that God is giving us rest. I say God is giving us rest. God is releasing rest in our lives. Bwana anaachilia pumziko. Nimesema Bwana anaachilia pumziko. Kwa sababu ya nini? Ya uwepo wake. Wakati wote uwepo wa Mungu umetuondokea, then we must be in a dangerous situation. We must be treading on a dangerous line. We must be very fearful. Lazima tuogope uwepo wa Mungu ukituondokea, kwa sababu uwepo wa Mungu means everything in our lives. That's why Musa anasema, God, if your presence does not go with us, don't let us come out from this place. Alijua uwepo wa Mungu ni nini katika maisha, kwa sababu alijua njia za Mungu na Israeli walijua matendo. Naomba nikajua njia za Mungu mwaka huu. Naomba nikajua njia za Mungu mwaka huu. Watakaojua njia za Mungu ni wakaotembea katika uwepo, watakaokaa mbali na dhambi na nguvu za ulimwengu huu. Kipenda ulimwengu, Yesu alisema upendo wa Mungu hauko ndani yako. Huyo ni Yohana. If you love the world, the love of God is not in you. Afadhali nikose pesa niwe na uwepo. Nimesema afadhali nikose pesa niwe na uwepo, kwa sababu uwepo wa Mungu hata pesa utaleta. I finish. Mungu aliahidi kuandamana na wao, lakini wao pia wakaamua kujitenga na uwepo wa Mungu. God cannot force in yourself. I say this as I come to close. God will never force himself in you.
Amen.
Mungu hatajisukumia kwako, ni wewe umkimbilie, ni wewe umtafute, ni wewe utake kujua mapenzi yake katika maisha yako, kwa sababu the more God continued to go and to come close to them, the more they ran away from him. Na Mungu akaona hawa ni watu wa shingo gumu, wote wakauawa kwenye barabara ya jangwani, wakauawa wote. Only two people ambao walibaki kwenda kusema Mungu ni mwaminifu walipokanyaga katika mchanga wa Kanaan, akiwemo Caleb and Joshua, kwa sababu wakati Mungu ameamua atakupa pumziko, ukitembea na yeye utakula matunda, ukitembea na yeye utafurahia baraka, ukitembea na yeye utaona baraka za Mungu. I finish by saying this. I'm quoting this from the Bible. I'm from one of my mentor friend and pastor who is a great theologian and a personal friend. I love this man called Pastor John Hagee. Alisema juzi, believers should not lose faith in themselves. Ati Wakristo hawafai kupoteza imani katika Mungu na katika maisha yao, na hawafai kupoteza ahadi za Mungu na vile Mungu amesema, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Kwa sababu akasema divine guidance can make a way forward even in difficult circumstance. I don't know whether you get that. Alisema Wakristo wasipoteze imani, watu ambao wameitwa na Mungu wasipoteze mwelekeo kwa ahadi za Mungu, kwa sababu ni mwaminifu. Akasema wakati Mungu anakuongoza atatengeneza njia hata mahali hakuna njia. Si useme amen. Ati when divine guidance is ahead of you, it can make way forward even in difficult circumstance. Na he remind people vile Mungu alikuwa amesema in the early beginning, wakati alikuwa anaongoza Israeli, akawaambia ya kwamba Bwana atawapa nyumba ambao hamkujenga, akawaambia atachimbua visima ambavyo nyinyi ambao hamkuchimba, akawaambia mtakula divai ambazo hamkupanda, kwa sababu ahadi za Mungu ni za kuaminika. Yule Mungu alisema hivyo Deuteronomy chapter 6, akasema atawapa manyumba ambao hamkujenga, atawapa mashamba ambao hamkununua, atawapa divai ambao nyinyi hamkuchimbia. Yeye bado ni mwaminifu, aliahidi Israeli. Hata siku ya leo anasema tusivunjike moyo. His presence will make a way for us even in difficult situation. The grace of God will lead us. His presence will make us land in a fertile ground. Put your faith in God. I say, put your faith in God. In the year 2026, put your faith in God. Simama kwa miguu yako. Wakristo wasikate tamaa. God is still in the business of giving his people rest. Simama kwa haraka na uinue mikono, all of us, including the keyboardist. Zote tusimame. Tukisema tusimame, tusimame. Lord, everybody standing. We are right now at the climax. As we pray that God give us rest. Inua mikono zako juu. Omba Mungu akakupe pumziko. Omba Mungu akakupe uwepo wake, ukatembee na wao. Na usikuwe shingo gumu kama Israeli. Omba Mungu akupe adabu ya kutembea na yeye, tabia nzuri ya kutembea na Mungu. Watakaotembea na Mungu hakika watafika kule. Wanaweza kuonekana kama wamechelewa, lakini finally God will move together with them, awafikishe mahali wanataka. Na mahali alisema atawafikisha, lazima aache ushuhuda ya kwamba he is a faithful God and God will fulfill every promise he has promised with his people. Praise team, come along. We want to do the anointing service in the shortest time possible.
I'll just declare rest upon your life and divine settlement. As you walk with God, you shall see him. Ukitembea na Mungu, atajionyesha kwako. He makes sure you land into your destiny. God will settle you in the year 2026. God will guide you and settle you. His presence is divine guidance. He will settle you. Tuinue mikono zetu.